Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye juma ya 8, la lumière du sanctuaire.
Mwanga kutoka patakatifu.
Verset à mémoriser, Hébreux 8, 1 et 2. Le point capital de ce qui vient d'être dit, c'est que nous avons un tel souverain sacrificateur qui s'est assis à la droite du trône de la majesté divine dans les cieux, comme ministre du sanctuaire et du véritable tabernacle, qui a été dressé par le Seigneur et non par un homme.
Fungu la kukariri Waebrania 8 shairi la kwanza na la pili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mtumishi wa patakatifu na wa maskani ya kweli, aliyeisimamisha Bwana wala si mwanadamu. Sasa swali, comment, changamoto, unaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yote usikose kutuandikia hapa kwenye WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Ndugu pendwa, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha kwenye somo la leo Mercredi, somo nzuri nalozungumzia la bonne nouvelle du lieu très saint, habari njema ya patakatifu pa patakatifu. Leo tuwe kwenye Waebrania 4:14 hadi 16, Waebrania 10:19 hadi 22, na hapo tukiangalia kuna wito gani ama kuna ujasiri gani na wito gani wa kiungu ambao unatolewa katika mashairi haya kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kabla tujaingia kwa undani, tumkaribishe Roho Mtakatifu aangaze akili zetu na tuelewe ukweli huu binafsi.
Nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo
Mara unaposoma mashairi haya mpendwa, utaelewa pamoja nami ya kwamba Paulo katika barua hii ya kwa Waebrania anatualika ili kwamba tudumu katika ujasiri, tumkaribie tukiwa na ujasiri na kuendelea kuzingatia ama kuwa imara katika matumaini tunayokuwa nayo kwa ajili ya Yesu Kristo, tukimtazama Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu ambaye kwa yeye tunapata yote tunayoweza kuyahitaji, ili kwa ajili ya wokovu wa kila mtu, ili chochote ambacho unahitaji kwa ajili ya wokovu wako kinapatikana kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana unapoingia katika uwanja wa hema, hapo unaona damu yake Yesu Kristo ilinyunyiziwa juu ya madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Maana yake nini? Maana yake kwamba njia ya kwenda patakatifu pa mbinguni huanza kwa kukubali dhabihu ya Yesu Kristo. Njia ya kuokolewa ni lazima kwanza ukubali dhabihu ya Yesu Kristo hapo Kalvari kwa ajili ya dhambi zako. Jua kwamba mimi ni mzambi, mlozi, mchawi, mzinzi, msengenyaji, lakini kuna Yesu ambaye hapo Kalvari alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Mara unapokubali dhabihu ya Yesu Kristo, hilo ni jambo la kwanza kwako kwa ajili ya wokovu. Isitoshe, damu yake ilinyunyiziwa pia juu ya madhabahu ya kufukuzia uvumba. Ni kusema baada ya kukubali dhabihu ya Yesu, ni lazima pia tuendelee katika ushirika na Kristo. Endelea na maisha katika ushirika na Kristo. Mtu ambaye amekubali dhabihu ya Yesu Kristo ni lazima aendelee kuwa na ushirika pamoja na Yesu Kristo siku baada ya siku, aongee, awe katika uwepo wa Yesu Kristo, akimpendeza, akitafuta kumpendeza Yesu Kristo. Unapoendelea kwenye hiyo jambo, utaelewa damu yake ilinyunyiziwa juu ya pazia mbele ya sanduku hivi, na inahitimishwa wakati kesi yetu itawasilishwa mbele ya hukumu. Hivi mpendo, unaposoma kwenye Waebrania sura yake ni ya 8 mstari wa 10, unaona hapo amri 10 za Mungu ambazo ni za milele zilikuwa kwenye sanduku zinawekwa hapo. Ni kusema hakuna siku zitakwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu zimewekwa katika sanduku la agano. Kwa hivyo amri 10 zilizowekwa ndani ya sanduku zinawakilisha kiwango cha hukumu, okay? Na haki ya kimungu. Lakini pia kiti cha rehema kilichowekwa kati ya sheria na uwepo wa Mungu kinawakilisha rehema za kimungu. Kwa maneno mengine, tunaweza elewa ya kwamba haki inahitaji kutii sheria, lakini pia rehema inakubali maisha kamili ya Yesu badala ya yetu. Tunakombolewa kwa neema, kwa njia ya imani kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Tunapata kustahili machoni pa Mungu. Mara Yesu anapotupatia haki yake, anapotuvika haki yake, badala ya haki yetu, hapo tunaonekana kama tumestahili mbele ya macho ya Mungu kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo ambayo ametuvika. Lakini tunapotii sheria, haki yetu haitustahilishi, haiwezi hata kutustahilisha machoni pa Mungu. Lakini mara unapokubali dhabihu ya Yesu, unaendelea kudumu katika ushirika na yeye. Unapovaa haki ya Yesu badala ya haki yako, hapo unastahili machoni pa Mungu. Na mara ukistahili, kuna sheria ya Mungu hapo pembeni ambayo ni lazima uifuate, kwa sababu utakuwa umefanana na haki ya Yesu Kristo, na hiyo haki ya Yesu Kristo itakusukuma kutii sheria ya Mungu. Kwa unaweza kueleza hivi kwamba ni habari njema tunaipata, ni lazima tumkaribie Yesu tukiwa na ujasiri, tukiwa na matumaini na tudumu katika uwepo wake, tukijua kwamba yeye ndiye kuhani wetu mkuu ambaye kwake tunapata wokovu ambao unatosha. Tukubali wewe mpendwa na mimi, tukubali dhabihu ya Yesu Kristo, tuendelee katika maisha tuendelee kuwa na ushirika pamoja na yeye na tutii sheria zake. Kwa hivyo tutakuwa tumepata kitu kizuri sana. Hiyo ni habari njema ambayo tunaitosha katika patakatifu patakatifu. Je, ni kusudi lako kukubali dhabihu ya Yesu Kristo na kuendelea kuishi katika ushirika naye na hatimaye kushika sheria zake? Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante kwa dhabihu yako, umekufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu na mtazamaji. Tupatie neema tuendelee kuishi katika ushirika pamoja na wewe siku baada ya siku, tukitenda yaliyo mapenzi yako, tukiepukana na dhambi, tukishika sheria zako.
Ni nzuri
Katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni.
nije kwako